Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena aliyetulinda, ametutunza, ametuwezesha, ametupigania na hata mpaka sasa tunasema yeye hakika ni Ebeneza. Siku ya leo ni siku nyingine tena tukiwa tunaendelea na somo letu la kujenga ushirika na Mungu, tukiwa tunaendelea na mfungo wetu wa siku 21 na leo ikiwa ni siku ya
Mbili.
12, na tunazidi kupepea, tunapaa na kuogelea ndani ya Yesu. Tunazidi kuenjoy kwa mafundisho mazuri ambayo Roho Mtakatifu anazidi kuyaachilia ndani yetu.
Kwetu.
Sasa tulianza na habari za Mungu, tukatembea huko, tukaingia kwa habari ya Yesu, na ndani ya Yesu tukazungumza kwa habari ya jina la Yesu, na hatimaye sasa tupo kwenye habari ya damu ya Yesu.
Yesu.
Na kwa kipindi kilichopita ambacho ni jana, tuliangalia kwa habari ya damu ya Yesu, na tuliona hii habari ya damu ya Yesu ina historia yake kuanzia huko nyuma. Lakini kabla ya kuingia kwenye damu ya Yesu, tuliangalia nini maana ya damu. Tukaona ndani ya damu ni kimiminika ambacho ndani yake imebeba uhai kabisa, kwa sababu ndipo kuna seli za damu ambazo ndizo zenye kubeba uhai wa kiumbe husika. Lakini tukaona pia kwamba matumizi ya damu yalikuwepo toka miaka mingi, na kwenye Agano la Kale imetumika sana, na katika upande wote muwili, katika ulimwengu wa roho, katika upande wa nuru na katika upande wa giza. Lakini mpaka leo bado hiyo damu inatumika, na inatumika katika ulimwengu wa giza kwa namna ile ile ilivyokuwa ikitumika katika namna ya kutoa sadaka au kafara, kutokana na uhai unaohitajika wa jambo husika linalotakiwa kufanyika katika madhabahu hiyo ya ulimwengu wa giza. Lakini katika ulimwengu wa nuru, kwa leo hii sisi tumekuwa more advanced. Hebu sema more advanced. Ndio tunaanza kujifunza Kiingereza hapo hata kama. Katika ulimwengu wa nuru tumekuwa more advanced kwa sababu sisi hatutumii tena damu ya mafahari, hatutumii tena damu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, na badala yake tunatumia damu ile yenyewe katika ulimwengu wa roho ambayo ni ya nani? Ni ya Yesu mwenyewe, na ni damu ambayo ina thamani kweli kweli, ambayo thamani yake huwezi kulinganisha hata kidogo na damu hii ya mafahari ambayo ilitumika huko mwanzo. Lakini kwa kuwa kwa shetani hakuna Yesu na hakuna kilichofanyika kubadilisha ile, na ndio maana bado hapo kizamani, na sisi tupo katika namna iliyo bora zaidi. Na tuliona hii namna ya matumizi ya damu ya Yesu katika Agano Jipya yalikuja kuwekwa na Yesu mwenyewe baada ya kutengua ule utaratibu wa ibada wa hapo kale, na Mungu mwenyewe akapasua ile pazia na ule utaratibu wa ibada wa kuingia kule patakatifu patakatifu kwa damu aliyokuwa akiingia nayo kuhani mkuu, akaufutilia hapo. Na Yesu mwenyewe kama tulivyoona kwa habari ya Mariamu, alimwambia asimshike kwa sababu hajaenda kwa Baba kuwasilisha ile damu, na baadaye alirudi akaendelea kuzungumza na wanafunzi wake kuwajenga akina Tomaso, na Tomaso akamruhusu kuweza kumshika mkono na kumkagua kwa sababu tayari ameshawasilisha ile damu. Kwa hiyo tayari zile hesabu zimeshakamilika. Sasa leo tutaendelea tena na kipengele kingine kuhusiana na hii damu ya Yesu katika namna ambayo ni bora, ni mpya, ambayo ni halisi kabisa, kwa sababu tuliona ya kwamba katika Agano la Kale zile taratibu za ibada, mambo yote yalikuwa yakifanyika, yalifanyika katika namna ya kivuli ya kitu ambacho ni halisi. Ni kama vile kuna mtu ambaye inawezekana unawasiliana naye tu kwa simu, lakini unamuona tu kwenye WhatsApp, unaona tu picha yake, lakini unajua kukutana naye live. Na ndivyo ilivyokuwa katika upande wa Agano la Kale. Lakini sasa tunaishi katika namna ile yenyewe halisi, na ndio maana hata namna ya matumizi ya damu tunaitumia katika namna ilivyo halisi. Haleluya! Sasa ni wangapi au kwa jinsi gani tunajua katika namna ya kutumia hiyo damu ya Yesu kama ilivyokuwa ikitumika katika namna ya damu ya mafahari, Na leo hii tunaitumia kwa jinsi gani? Hiyo tena inakuwa ni kipengele kingine ambacho leo hii tunaanza kuelekezana hapa. Sasa leo tutazungumza utendaji wa damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu ina matumizi mengi, na matumizi haya yote yanategemeana na uhitaji wa mahali husika na namna ambavyo itatumika. Ni kama vile ambavyo unaweza ukawa na kisu nyumbani, lakini kisu ukatumia kwa ajili ya kutengenezea mboga, zile tembele tembele zile Chinese, kabeji nini zinatumika, si ndio? Lakini kuku naye akijichanganya kisu kinatumika, si ndio? Lakini kwa Kasare pia na yeye kwenye redio zake na simu zake kisu kile kinachongoka vizuri kinatumika kufungua nati, lakini ni kisu kile kile kinatumika mahali tofauti kutokana na mahitaji ya mahali husika. Sasa ndivyo ilivyo katika damu ya Yesu. Kuna namna ya kuitumia na mahali pa kuitumia kutokana na jinsi ambavyo inahitajika kwa wakati husika. Sasa kuna matumizi mengi sana ambayo yanatumia au damu inatumika kutokana na jinsi ambavyo inahitajika. Sasa katika matumizi hayo mengi tutaangalia machache tu kwa leo, na moja katika hayo matumizi, katika utendaji wa hii damu ya Yesu, kitu inachokifanya ni kufuta na kuondoa dhambi. Kufuta na kuondoa. Kufuta na kuondoa kabisa dhambi. Na tunaposema kufuta na kuondoa, maana yake kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika hapo. Kuna swala la kufuta dhambi, lakini kuna swala la hiyo dhambi iliyofutwa kuondolewa kabisa. Ni kama vile nani anatumia penseli humu ndani? Wote mshavuka kutumia penseli, lakini mnakumbuka wakati wa kutumia penseli, anatumia penseli kuandika.
Mama Diki anatumia. Madiki anatumia.
Unapokuwa umeandika kwa penseli, unapofuta yale maandishi kwa kutumia ufutio, bado kuna kazi nyingine utakayoifanya baada ya kufuta. Tunakumbuka eh? Ni kufanya nini?
Safisha.
Kupasafisha, si ndio? Kwa sababu ule uchafu tayari umeshaufuta, lakini bado uko pale pale. Unatakiwa upasafishe, aidha kwa mkono au kwa kupuliza au unafanya fanya hivi. Kwa hiyo kama utafuta na ule uchafu utaacha hapo hapo, au utaandika tena, inawezekana ukaandika vibaya au ule uchafu tena ukakurudia pale ambapo unatakiwa kuandika. Sasa ndivyo inavyofanya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya vitu viwili kwa pamoja. Cha kwanza ni kufuta dhambi, lakini cha pili ni kuiondoa kabisa hiyo dhambi. Kama ambavyo tuliona wakati wa Agano la Kale, damu ilitumika kwa ajili ya kufunika dhambi na sio kuondoa dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu yenyewe inayofanya sio tu kufunika, bali ni kuifuta na kuiondoa kabisa. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu anapokusamehe anasamehe na kufanya nini? Na kusahau kabisa, kana kwamba hilo jambo halijawahi kuwepo, ambacho pia ni kitu tunatakiwa sisi tukifanye katika maisha yetu ya kila siku. Sawa. Sasa tuangalie kwenye maandiko. Kama ambavyo kwenye Agano la Kale walitumia damu ya mafahali kwa ajili ya kufunika, na kwa kuwa hawakuwa na namna ya kuweza kuiondoa, ilitakiwa kila mwaka warudie tena kufanya kitu kile kile, kwa sababu hakijaondoka.
Lakini baada ya kuingia kwenye msimu mwingine tena wa matumizi ya damu ya Yesu, hapakuwa na haja ya kufanya tena kila mwaka, na badala yake Yesu alipoingia msalabani na akapeleka ile damu mahali patakatifu patakatifu palipo halisi ambapo ni mbinguni, zile dhambi zote zilifutika kabisa. Kwa hiyo hapakuwa na haja ya kubamba msalabani kila mwaka tena. Alipofanya mara moja iliisha. Na ndivyo hivyo inavyofanya damu hii ya Yesu. Inapofanya hii kazi ya kufuta na kuondoa dhambi, hiyo dhambi kwako inakuwa imefutika kabisa. Sasa wewe mwenyewe kama unataka kuiweka tena upya, lakini inakuwa imeondoka kabisa. Sasa tuangalie kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 9, Waebrania 9 mstari wa 22 mpaka 26. Waebrania 9 22 mpaka 26. Mtu mmoja tusomee hapo. Wote mjafika?
Nasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Ewa. Sasa ukiangalia vizuri haya maandiko ni kile ambacho nimekueleza, na nikikusomea kuanzia mstari wa 25, maandiko yanasema, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Sasa Yesu yeye aliingia patakatifu palipo halisi kwa damu iliyo yake. 26 inasema, kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Afanye nini? Azitangue, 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 azitangue dhambi kwa nafsi yake. Na anaposema kutangua dhambi, maana yake ni kuziondoa, kuzifuta na kuzitoesha kabisa. Lakini hatumii damu ya mafahari, isipokuwa anatumia damu ya kwake. Na hii inatokana na dhambi ya asili ambayo tunaijua vizuri, kwa sababu wote humu mnajua tumeokoka na sio waongofu wapya. Kwa hiyo ile dhambi ya asili ambayo ilimpasa mwanadamu kuadhibiwa kwayo, Yesu kwa kutumia damu ya kwake yeye mwenyewe akaingilia kati na ile kuiondoa kabisa. Kwa hiyo na kila mmoja anayempokea kufanyiwa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ile dhambi ya asili inakuwa imefutika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona hapa damu ya Yesu imefanya kazi kubwa kweli ya kufuta ile dhambi ya asili ambayo tunaifahamu vizuri. Lakini haikomei tu hapo.
Tukiangalia tena kwa kitabu cha Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 na mpaka 15. Kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka 15. Tunaona kitu kingine hapo kwa habari ya damu kusafisha na kuondoa kabisa dhambi ndani ya mtu.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutahiriwa kwa mwili wenu, alifanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, aiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Huo. Haleluya. Sasa nakuonyesha mstari wa 13 nasema, na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kutusamehe makosa mangapi?
Yote.
Makosa yote. Na hiyo inayofanya hiyo kazi sio kitu kingine isipokuwa ni damu ya Yesu mwenyewe. Haya, nikupeleka Wakolosai 1 tena. Wakolosai 1. Wakolosai 1. Wakolosai 1 13 mpaka 14. 13 mpaka 14 au 13 na 14. Kuna kitu hapo tena kwa habari ya msamaha wa dhambi kutokana na damu ya Yesu.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Sawa. Sawa. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Lakini haya yametokana na hiki alichokifanya mstari wa 13 ya kutuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kwa kitendo cha Yesu kulipa kwa damu ya kwake yeye mwenyewe, kuna namna ametugharamikia kwa hali ya juu sana, na tukahamishwa kutoka pale tulipokuwa na kuwekwa katika ufalme mwingine kabisa. Sasa tumalizie kwenye andiko hilo au kwenye kipengele hiki na Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Nasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba toba, tunaomba kusamehewa, kinachohusika katika hilo ni nini? Ni damu ya Yesu. Kinachohusika kwenye kutuondolea dhambi sisi ni damu ya Yesu na wala sio kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu inafanya kazi nyingi, ikiwa ni pamoja Na kutuondolea dhambi. Kwa hiyo kuna ile kazi kuu iliyofanyika ya kutuondolea ile dhambi ya asili, lakini pia pale mtu anapoona ameenda kinyume, anapoenda mbele za Bwana kwa kumaanisha kutoka ndani, damu ya Yesu ndio inahusika kumtakasa upya tena. Ni kama ambavyo kwenye Agano la Kale walitumia ile damu ya mafahali katika kutakasa vile vitu ambavyo vilihitajika katika masuala mazima ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haya, tuangalie kipengele kingine. Hapa naweza kufuta. Haya, tuangalie kipengele kingine ambacho damu ya Yesu inafanya. Kazi ya pili inayofanya damu ya Yesu ni kufanya urejesho au kurejesha uhusiano ulioharibika. Kurejesha uhusiano ulioharibika. Jambo la pili ambalo damu ya Yesu inafanya, kurejesha uhusiano ulioharibika. Kurejesha uhusiano ulioharibika. Sasa katika uhusiano huu ulioharibika kuna namna nyingi ambavyo uhusiano unaweza ukaharibika. Na tunaposema kwa habari ya uhusiano, maana yake kuna pande zaidi ya moja zinazohusishwa katika jambo hilo. Sasa huu uhusiano unaweza ukawa aidha ni mtu na Mungu, ndio? Mtu versus, hivi versus wake ina maana gani? Eh? Wana mpira mpo? Eh? Simba versus Yanga. Kati ya mtu na Mungu, sawa? Kati ya mtu anaweza kuwa ni Mungu, mtu na Mungu. Damu ya Yesu inahusika katika kufanya hilo, lakini inaweza ikawa ni kati ya mtu na mtu. Sasa huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni mume wako, huyu mtu ni mke wako, huyu mtu ni shangazi, huyu mtu ni baba mdogo, huyu mtu ni jirani. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikahusika kurejesha uhusiano uliokorofisha, ulioharibika. Kama kuna mahali imehitilafiana kati ya wewe na Mungu, damu ya Yesu unaweza ukaitumia ikarejesha uhusiano. Kama ni wewe umekorofishana na ndugu yako au mume wako au mwanao au nani, damu ya Yesu inaweza ikahusika kurejesha uhusiano. Lakini pia inaweza ikawa ni kati ya mtu na mazingira. Kati ya mtu na mazingira. Kati ya mtu na mazingira. Sasa haya mazingira yanatofautiana. Mazingira na yenyewe yana mgawanyo wake mwingi ambao siwezi nikaumaliza. Lakini hayo mazingira inaweza ikawa ni kazi. Sawa? Wewe na kazi mmehitilafiana, hakuna uhusiano tena. Inawezekana unafanya kazi mahali na unashangaa inafika mahali hutaki tena kufanya hiyo kazi. Sio kwamba amekorofisha, sio kwamba umenyimwa mshahara, hapana. Lakini tu ndani tunajisikia tu uzito, hutaki kufanya kazi. Sasa kuna sababu kadha wa kadha, lakini kunaweza kuwa na hitilafu kati yako wewe na hiyo kazi, au inaweza ikawa ni biashara. Inaweza ikawa ni biashara kati yako wewe na biashara, ulikuwa unafanya biashara fulani, hautaki tena kuifanya. Yaani kuna namna tena unaichukia tu. Sio kwamba unapata hasara, hapana, biashara inaenda, lakini yani ghafla tu hutaki tena kuifanya. Shida ni nini? Hata wewe mwenyewe huna majibu ya kwa nini hutaki kufanya. Kwa hiyo kama kuna namna hiyo, japo sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini kama kuna namna kuhitilafiana kati yako na biashara, damu ya Yesu inaweza kuhusika kurejesha uhusiano kati yako wewe na biashara. Lakini pia inaweza ikawa ni ardhi. Inaweza ikawa ni nini? Inaweza ikawa ni ardhi.
Kuna mahali pengine unaweza ukaenda ardhi ikakukataa. Hebu nalijua hilo eh? Unaweza ukaenda mahali ardhi ikakukataa. Ikakukataa kabisa. Kile unachokifanya hakiendi. Magonjwa yanakusakama. Na kama ukitaka kujua hilo, kuna wakati ambapo walikuwa ni ufalme wa Ashuru walienda wakateka jamii ya taifa la Israeli wakaipeleka utumwani. Na walichokifanya ili kusudi ile nchi, ile sehemu ambapo wamewachukua wale Waisraeli pasibaki tupu, wakawapeleka Waashuru kwa ajili ya kwenda kulinda na kukaa kwenye mazingira na kuyatunza. Na kilichokuja kutokea, wale waliopelekwa pale wakatokea simba wakaanza kuwala. Shida ni nini? Ardhi ya mahali hapo imewakataa. Sasa waliokuwepo walikuwa hawaliwi na simba, wamekuja hawa simba wameibuka, na bahati nzuri wakajua kwamba hawa simba sio simba wa mwitu, hawa ni simba wa ulimwengu wa roho. Na walichokifanya wakawatafuta watu wa madhabahu, makuhani wa madhabahu iliyokuwepo mwanzo, na wakawaelekeza namna ya kuweza kuenenda kwenye ardhi hiyo. Na baada ya kutekeleza yale waliyofanya, wakawa shwari, hakuna cha simba tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ardhi inaweza ukakorofishana nayo. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kuhusika kuweza kutengeneza huo uhusiano kama umekorofisha kati yako wewe na ardhi. Sasa hebu tuangalie maandiko hapa. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Kuna namna ambavyo Mungu na yeye huwa hataki hata kusikia. Ni kama vile unaweza kana mtoto nyumbani, kuna tukio zito akalifanya akakuchukua, ukawa hutaki hata kusikia sauti yake nyumbani. Bora aende na kwa shangazi yake huko kakaa siku kadhaa usimuone, kwa sababu ukimwona utamani kumchapa hata kofi. Sasa shida ni nini? Kuna namna amekorofisha. Sasa kuna namna ambapo pia sisi watu huwa tunamkorofisha Mungu, na Mungu huwa anachukia, na hata sura zetu hataki kuziona. Sasa kama kuna namna tumeharibu katika namna hiyo, hakuna namna nyingine ya kuweza kujitetea isipokuwa ni damu ya Yesu peke yake ndiyo itakayosimama kama msuluhishi. Tunaelewa vizuri? Hapa anayehusika na kusimama kama msuluhishi sio mwingine ila ni damu ya Yesu. Sasa kama wewe maombi yako ni yale ya gia tu ya kutoweka, toeka, toeka. Sasa Mungu amenuna. Au nao unamtoesha Mungu. Eti hapo hakuna cha kutoweka. Hapo hakuna cha nini? Hapo hakuna cha kutoweka. Isipokuwa unatakiwa utumie damu ya Yesu ili kutengeneza. Kwa sababu kumtoesha hapo hayupo. Isipokuwa wewe ndio unatakiwa utengeneze na huyo ambaye umemkorofisha. Sasa ukijua kuna namna ambavyo unaona kabisa frequency zako katika ulimwengu wa roho hazinasi. Ni kama siku hizi ambao kuna tatizo la mtandao, sijui mtandao mwingine lakini Airtel mimi ndo naitumia. Mtu anaweza kutafuta hata mara 6 mara 7 hakupati hewani. Na simu unayo inachaji furu, lakini mtandao hausomi. Shida ni nini? Mtandao haukamati inavyotakiwa. Kwa kuna namna, kuna wakati kama umeokoka na unakaa uzoefu fulani na masuala ya ulimwengu wa roho, unaweza ukajua huwa kuna nyakati fulani yani unajikagua kabisa, yani kuna namna zile frequency yani hazinasi. Yani frequency haziji. Yani ukiingia kwenye maombi mkavu.
Uitamani uombe kwa dakika 30, unashangaa unapiga. Unaona hapo nimeenda, kuja kuangalia saa dakika 2. Ile saa vipi? Au ulikuwa imesimama? Kwa sababu hakuna mpenyo. Yaani unakuwa mkavu. Unaingia tu kama kumbe ratiba ya kuomba, basi tu timize tu basi tu sasa basi tu. Kama umeenda mahali pengine umekuja kanisani hapa kuomba, pengine umeongea na mlinzi wa hapa, bwana mimi nitakuwa kwenye maombi kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo kama ratiba zako endelea mpaka saa 6 njoo. Yaani utajuta. Baada ya nusu saa, jamani, mpaka saa 6 sasa nafikaje hapa sasa? Ule si aje tu. Kama anabaki unaweza kumpigia hata simu, bwana njoo tu bwana, mimi nimemaliza. Shida ni nini? Hamna mpenyo. Sasa ukiona mazingira kama hayo, tumia damu ya Yesu.
Amina.
Tumia damu ya Yesu hapo.
Amina.
Na usimtafute shetani. Usimtafute nani? Kuna mahali ambapo shetani leo kanaweka vya kwake, ni kweli. Lakini sio kila mara zote wewe ni kumtafuta tu shetani. Wakati mwingine hebu jitafute pia na wewe. Inawezekana kuna namna fulani, kuna jambo umelifanya. Na mara nyingi watu tunajihesabia haki sana. Yaani kujiona umefanya dhambi ni mpaka uzini, mpaka uibe. Yaani nafikiri ndio makosa walikuwa wanayafahamu, uzini na kuiba.
Uongo mkubwa mkubwa.
Lakini makosa mengine ni kama kwao waga hawayahesabu. Sasa inawezekana kuna mahali umeharibu na wewe huioni kama umeharibu, lakini katika ulimwengu wa roho tayari unasemekana wewe umeshaharibu huko. Kuna kadi ya njano imeshakusimamia kabla nyekundu haijakuangukia. Ni kama wakati ule ambao Daudi alipata shida sana, na kile alichokuwa akifanya hauoni ule uwepo wa Mungu ambapo alikuwa akimzoea, na akienda vitani wanapigwa, ikabidi arudi nyuma akague shida ni nini. Na Mungu akaja akamwambia shida ipo kwa mtangulizi wako ambaye ni Sauli, kuna namna aliharibu. Sasa na wewe umekalia kwenye hiki kiti, hii adhabu inakuhusu kama alivyokuwa amekalia mwenyekiti. Kwa hiyo hapo angekelezea kumtafuta shetani, shetani hayupo, na akapewa maelekezo ya kufanya na akafanya na mambo yakakaa vizuri. Kwa hiyo hata sisi kuna mahali inawezekana Mungu tumemkorofisha bila kujua, na tunaona mpenyo hamna tena, mambo hayaendi tena. Ulikuwa umeshazoea kufanya hivi, yani mtu wa maushuhuda tu, Bwana ametenda, Bwana amefanya, Bwana ameenda. Lakini sasa inafika mahali ushuhuda umekuwa kutafuta. Unaweza kuangalia kwenye rekodi zako, hivi Bwana aliwahi kufanyika kitu gani kweli? Sasa hapo damu ya Yesu inabidi ihusike kuweza kutengeneza mpenyo mzuri ili kusudi zile frequency zako katika ulimwengu wa roho na Mungu zikae mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji, kwa habari ya hiyo ardhi, sasa hivi tuna manabii nasikia wengi sana, nasikia wanawasumbua dada zetu, maana chukua mchanga unao nini, kwa hiyo nao kwa kwamba washajua kwamba hiyo kuna changamoto au sababu unaweza kuta sasa hivi mapochi, unaweza kuta pochi ya dada limedondoka, hamna hela, ni mchanga umebebwa kule ndani unapeleka bwana
Naam. Sawa. Labda anapeleka sample maabara kwenda kupima. Kwa habari ya mchanga ambao huwa unatembelea kwenye mapochi, kuna mchanga wa aina nyingi, lakini kwa ujumla ni mchanga ambao unatumika kama kifaa cha kiroho. Kwa hiyo wanaelekezwa, kuna ule mchanga ambao anaambiwa auchukue kama ni nyumbani aende nao, lakini kuna mchanga mwingine ambao ataruhusiwa kule kule aulete nyumbani,
Huu ambao wanakaa nyumbani.
ambao uchukua nyumbani anapeleka kule. Hapo ni zile triki zote tu za kupiga hela na namna ya kuwakonvinsi watu na kuaminisha katika namna hiyo. Lakini wewe hauhitaji kubeba mchanga kupeleka popote, isipokuwa ni kuachilia damu ya Yesu kwenye huo huo mchanga, kwenye hiyo hiyo ardhi ulipo. Umeelewa Michael? Wewe hauna haja ya kubeba mchanga huko ulete hapa. Wengine wanasafiri mpaka mkoani, wanatuma watu kwa mfano kama wewe uko wapi? Kibosho, Machame.
Kibosho. Kibosho.
Kibosho. Kwa hiyo unawapigia nyumbani simu, jamani, Pale kwenye pale katikati ya nyumbani pale, hebu mniwekee mchanga kwenye bahasha, mtumie kwenye Machame Express, sijui ni Machame Express. Mniletee mchanga huku kuna kazi. Sasa kuna haja ya kusumbuka hivyo. Kama ni huko nyumbani, wewe unaachilia damu ukiwa hapa hapa. Simple tu. Kama unaweza kupiga simu nyumbani, simu hii, sio ukapiga nyumbani ukaongea watu wa nyumbani. Na ukitaka mpaka nyumbani unafanya sasa hivi ukiwa hapa. Unatumia tu video call. Si unapona nyumbani vizuri. Sasa katika ulimwengu wa roho unafeli kitu gani? Kama mwanadamu ambaye ametumia akili kuweza kupaona nyumbani, unaweza kupaona. Wewe unashindwaje kuingia katika ulimwengu wa roho na ukafika nyumbani? Sinawezekana eh? Michael, sinawezekana?
Inawezekana.
Eh? Sasa kama inawezekana, wewe hauhitaji kwenda Machame, wewe hauhitaji kuagiza mchanga kutoka Machame. Wewe unaenda Machame ukiwa hapa hapa.
Yaani kwamba mchungaji hapo kuoneka kwamba ni hivi, kwamba hawa jamaa manabii ni kwamba tayari walikuwa wanashakijua hicho kitu. Umeona? Ndio maana wanatumia hizo trick. Kwa mfano, kwa sababu wengi wanapeka mpaka na kule, kwa sababu swala la kuomba kwa linaoga tatizo. Unaona? Kwa wanaona ni urahisi, na wengine washapeleka na majibu yakaja fresh kabisa. Kama si kiwanja kiko na msumbua akachukua kiwanja, yaani wana ushuhuda kibao. Yaani maana yangu ni kwamba walishagundua kuna tatizo kwenye ardhi kama ulivyosema.
Kwa ujumla matatizo yako pengi isipokuwa kwenye ardhi. Matatizo yako sehemu nyingi. Na kuna namna nyingi ambazo wanafanya katika kushughulikia hayo matatizo. Sawa? Kwa hiyo kwa mfano kwenye ardhi na kuna maandiko kabisa ambayo wanasimamia. Hata ukienda kwenye mafuta kuna maandiko yanayosimamia. Ukienda kwenye chumvi kuna maandiko yanayosimamia. Kwa hiyo hii taarifa wanayo, lakini issue ni namna ya kuifanya. Umeelewa? Na kuhusiana matokeo wala sikubabaishi. Sawa? Ni wangapi ambao walikuwa hawana changamoto ya watoto baada ya kwenda kwa waganga wa kienyeji wakapata watoto? Si ndio? Kwa hiyo mtu mwingine akawa anafanya biashara haiendi, akaenda kwa mganga kienyeji na mambo yakaanza kuonekana vizuri.
Nenda.
Kwa hiyo habari ya matokeo isikubabaishi. Issue ni kilichoko nyuma ya hayo matokeo. Kwa hiyo ushuhuda ni kweli utaonekana, utadhihirika, lakini kilichoko nyuma ya huo ushuhuda ni kitu gani? Sawa Michael? Hapo tumeelewana kidogo? Sawa. Sasa tuangalie andiko jingine hapo. Waefeso 2:12 mpaka 17. Waefeso 2:12 mpaka 17.
Nasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Amen. Sasa unaona jinsi ambavyo Kazi ambayo alifanya Yesu ilikuwa na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kufanya upatanishi. Sasa katika upatanishi huu ukisoma 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo nini? Kwa huo msalaba. Kwa hiyo inawezekana kuna namna ambavyo aidha kati yako wewe na mtu au kati yako wewe na Mungu au katika wewe na kitu kingine, kuna namna ambayo haiko sawa, na kinachohitajika hapo sio kingine isipokuwa ni nini?
Ni damu.
Damu ya Yesu. Sasa na damu ya Yesu unaitumiaje? Unaitumia kwa imani. Umeelewa? Unaitumia kwa nini?
Kwa imani.
Unaitumia kwa imani. Nani anaweza anafahamu jinsi ya kutumia damu ya Yesu kwa imani? Eh? Hebu tueleze kwa mfano, wewe una namna ya sintofahamu mzito kati yako wewe na mchungaji Frank.
Kati ya mtu na mtu sijui.
Haya, kati ya nani na nani ambayo wewe unaijua?
Mungu na hiyo ya mazingira.
Okay. Sasa kwa mfano kati ya wewe na haya mazingira, utaitumiaje hiyo damu ya Yesu kwa imani? Tuone mfano.
Kwa njia ya matumizi, mchungaji,
Yaani fanya kama unafanya sasa, yaani fanya kama unafanya.
naweza nikaitisha damu ya Yesu.
Sasa yaani fanya kama unafanya sasa, yaani sio nielewa. Yaani fanya practically.
Mchungaji, fanya wewe mchungaji. Hapo siwezi.
Kama huwezi.
Kwa mfano siwezi.
Na kwa mfano huwezi.
Kwa peke yangu naweza.
Haya. Kwa peke yako ile tukia wengi basi chunga vile hatupo sasa. Au kwa shumu huwezi. Okay. Sasa nani mwingine anaweza akatutolea mfano hapo?
Yaani huo mfano ukaaje baba?
Yaani kwa mfano, sawa?
Namna ya kuomba.
Yaani jinsi ya kuomba.
Sasa mimi naweza nikachukulia mimi mfano, kuna wakati mmoja niliendaga kule nyumbani.
Yaani huo tusifike. Yaani fanya kwamba sio tayari upo kwenye maombi wakati huu.
Kwa mfano nina ardhi na nina duka hapo, sawa?
Aha. Sawa, sawa.
Na inavyosemekana kwamba kila anayeweka duka hapo, anayefungua duka hapo hafanikiwi, sawa?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hapo mimi nikiingia kwenye maombi, kwa jina la Yesu nanyunyuzia damu ya Yesu katika eneo langu la kazi, linyamazishe kila sauti inayotamka hakuna mafanikio kwa yeyote anayepanda duka eneo hilo.
Umesikia? Umesikia? Umeelewa? Imeeleweka? Namna hiyo, wewe usitafute kwenda kuchukua udongo na kuupeleka wapi? Ni hayo hayo matamko yako ya kinywa. Unaelekeza kitu gani kifanye nini? Tulisemezana hapa mwanzo, ilikuwa kama sio juzi au jana. Kuna vitendakazi vikuu vingapi?
Vitatu.
Cha kwanza ni nini?
Jina la Yesu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu.
Cha pili, cha tatu. Ewa. Kwa hiyo vitu vitatu kuna namna ya kuvitumia. Sasa hapo damu ya Yesu inatumika katika namna ya kutengeneza chochote kile ambacho kimeingilia kati na kufanya sintofahamu. Sasa hiyo nafikiri imeeleweka vizuri. Twende jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo damu ya Yesu inafanya. Mama Diki, jambo la ngapi?
Mchungaji. La tatu.
Jambo la tatu hapo. Tunaingia jambo la tatu ambalo damu ya Yesu inafanya.
Inafanya.
Na katika jambo la tatu, damu ya Yesu inatumika kama ufunguo. Ufunguo, ufunguo, ufunguo. Ufunguo wa kuingilia Mbinguni. Ufunguo wa kuingilia mbinguni katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inatumika kama ufunguo wa kuingilia mbinguni katika ulimwengu wa roho. Sasa kama ambavyo hapa ndani wote tumeingia, si ndio? Tumepitia pale mlangoni, kama umepitia dirishani sawa, lakini kuna uwezekano wa mtu mwingine kuingia humu ndani pasipo kutumia mlango wala kubomoa dirisha, si ndivyo? Si ndivyo?
Ndio.
Eh? Sasa huyo mtu anaingiaje? Anaingia katika ulimwengu wa roho, na huyo mtu haingii hivi hivi, lazima ana key, ana funguo za kumfanya kuingia pasipo kutumia mlango. Sasa na wewe pia unaweza ukaitumia damu ya Yesu, unaweza ukaitumia damu ya Yesu kama ufunguo wa kuingia mbinguni, na sio kuingia kwenye nyumba za watu. Unaingia mbinguni katika ulimwengu wa roho. Inatumika pia kama ufunguo. Bwana Yesu asifiwe.
Mfano,
Eh?
mfano maombi hayo ya kuingia mbinguni kwa kutumia damu ya Yesu.
Mfano ni huu. Nishawahi kusema wakati fulani, kama ulikuwepo au kama ukuwepo mtu yoyote isikie hii. Kuna mtu mmoja alikuwa na changamoto baada ya kuingia kwenye ndoa, na changamoto alikuwa nayo ni kutokupata mtoto, na akawa amepita kwa watumishi wengi tofauti tofauti katika kutafuta solution ya nini kinamfanya asipate ujauzito, kwa sababu mastari ametembea kote, anaambiwa hana shida. Sasa akafika kwa mtumishi mmoja, kwa mfano Grace Mloka, mtumishi Grace Mloka akamwambia, bwana mtumishi Grace, mimi nimepita kwingi sana, nimepita kwa mchungaji Franki, kwa mchungaji Kasere, kwa mchungaji Chuku, kwa mchungaji Geoffrey, kote huko wameniombea, lakini bado. Sasa Grace akipiga hesabu, akicheka kwa Geoffrey kama ni mambo yanatokeaga, kwa mchungaji Kasere mambo yanatokeaga, lakini kwa hiyo kama swala la upako sio shida, kote alikopita huko shida sio upako, ila kuna kitu kingine. Sasa akamwambia, baada ya kuzungumza naye hakuwa na papara ya kumfanyia maombi, akamwambia nipe siku 3 alafu tutawasiliana. Akaenda kuzama kumtafuta katika ulimwengu wa roho, na baada ya kumpata akampata katika namna hii. Yule baba aliyemuoa aliwahi kuchumbia mahali, na baada ya kuchumbia katika zile nyakati za mwisho akawa amegairisha, na baada ya kugairisha, yule mchumbiwaji aliyeachwa akatoa ahadi ya kwamba yoyote utakayemuoa sahau kupata mtoto. Na kweli yule mwanamke alichokifanya, alienda kwa mganga wa kienyeji. Kilichofanyika, ilichukuliwa chupa hizi chupa za kawaida unazozifahamu, na ikachukuliwa kitambaa. Kile kitambaa kikafungwa mafundo. Unasikia uchawi wa mafundo? Ikafungwa mafundo kitambaa, na wakati kinafungwa kikanuiziwa maneno ya kwamba kama ambavyo ninafunga hiki kitambaa na ndivyo ninafunga tumbo la huyo mwanamke atakaolewa na huyu mwanaume, kwa namna yoyote tumbo lake lisibebe ujauzito. Na baada ya mafundo hayo, kile kitambaa ikatumbukizwa kwenye chupa, Baada ya kutumbukizwa kwenye chupa, kikawekwa kifuniko kwa maneno ya kwamba kama ninavyofunika hiki kizibo hapa juu ya chupa, hakuna yoyote atakayekuja kumfungua huyo mtu. Kama haitoshi, ikachukuliwa ile chupa ikapelekwa msituni, katikati ya miti, likachimbwa shimo, ikafukiwa ile chupa na ukapandwa mti juu, kwa manuizo ya kwamba kama ambavyo hii chupa ninaifukia hapa ardhini, na ndipo huyo mwanamke na tumbo lake ninalificha na kulifunika huku chini, hakuna atakayeweza kumtoa. Ukapandwa na mti juu kwa manuizo ya kwamba kama inapopanda huu mti hapa juu, na kadri unavyozidi kukua, na ndivyo shida yake itazidi kuwa kubwa na kupotea namna ya ufumbuzi kabisa. Hey. Kuna watu wanatafuta maisha ya watu, alafu wewe mwenyewe haujitafutii maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe papara papara tu umemwona handsome boy ana usafiri mzuri, hey, huyu ndo husband material. Hey, wala kumbe yoyote atakayeingia hapo ameingia kwenye mtego. Shida sio wewe muolewaje, shida anayekuoa. Kuna kipi kimeelekezwa kwa yeye atakayeolewa? Sasa na ndi hicho kilichokuwa. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye kujibu swali lako. Baada ya kuonyeshwa ile picha, Mchungaji Grace sasa akamuita yule mtu.
Aliombaje mpaka akaonyeshwa?
Aliomba aonyeshwe.
Atamkaje yani kwa kutumia damu ya Yesu?
Bwana, ninaomba unionyeshe nini chanzo cha huyu mtu kilichopelekea kutokupata ujauzito mpaka leo hii. Mtu aliomba na akaletewa picha nzima ilivyokuwa. Sasa baada ya kuitwa, kwa sababu huyu mwenyewe mwenye shida hajui haya mambo yalifanyika wala kitu gani. Sasa alichokifanya baada ya kumwita, alipoingia naye kwenye maombi, akatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatembea mpaka kwenye huo msitu. Sawa? Ninatembea kwenye huo msitu. Ninang'oa huo mti. Sawa? Ninakamata hiyo chupa. Ninaitoa kwenye hilo shimo. Ninafungua hicho kifuniko. Ninafungua, ninatoa hicho kitambaa. Ninafungua fundo la kwanza, kelele tayari, pepo yakalipuka. Fundo la pili, fundo la tatu na mafundo yote tayari, mtu chini amefunguliwa. Sasa hapo kama ingekuwa ni kutowesha, unatowesha nguo zinaloana za nje mpaka za ndani. Alafu pepo yaani bora pepo anashtuka anakutia moyo kwamba pepo nikichochea anaweza akachomoka. Pepo anashtuki.
Pepo anakuambia wewe mdogo uniwezi.
Hapo unaweza ukarudi kwanza ukajiuliza mimi nimeokoka? Sijaokoka. Kwa hiyo nafikiri umeipata picha vizuri.
Sasa damu ya Yesu tunaitumiaje hapo mchungaji kama ufunguo
Sasa hapo kwa hapo kama ufunguo, kwa sababu hapa ni ufunguo wa kuingia wapi?
wa kuingia mbinguni,
Wa kuingia mbinguni. Na hii niliyokuambia ni namna ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
kuingia kwenye ulimwengu wa roho?
Umenielewa? Sasa kuna mahali ambapo damu ya Yesu inatumika. Sasa unaweza ukaingia huko ndani, lakini damu ya Yesu isihitajike. Ikahitajika jina la Yesu, ikahitajika nguvu ya Roho Mtakatifu, au ikahitajika damu ya Yesu. Lakini namna kuingia huko ndani kwenye ulimwengu wa roho ndio hivyo inavyokuwa. Sasa katika namna sasa hii ya kuingia katika ulimwengu wa roho, namna ya kutumia ufunguo.
Mbinguni.
Na ndio maana kwenye maombi yetu huwa tunaanza na nini? Maombi ya nini?
Toba.
Toba. Toba, kwa nini tunaanza na toba kabla ya maombi mengine? Eti mwenyekiti wa maombi, hebu tusaidie. Kwa nini wote tunaanza na toba kabla ya maombi mengine?
Kwa sababu neno la Mungu linasema kila linapoitwa goti usikie toba ya kweli.
Ndio.
Alafu kule kuanza na toba pia ni kuna mengi ambayo tunawaza, tunatamka, tunafanya, tunaweza kuwa tumekosea Mungu. Kwa hiyo pale tunaomba rehema ili tuweze tukikaribia kile kiti cha rehema kwa ujasiri na kupeleka hoja zetu mbele za Mungu.
Safi kabisa. Umesikia maelezo hayo? Kwa hiyo ina maana kama kuna chochote ambacho kiko mbele yetu, inakuwa ni kama gate, ni kama kufuri ambalo liko mbele yetu linatuzuia kuingia katika upande mwingine. Kwa hiyo tunapotumia damu ya Yesu, maana yake tunafungua lile lango, tunafungua lile kufuri kwa ajili ya kupenya na kuingia kwa mbele tunakopeleka hizo hoja. Kwa hiyo kama tukiingia kupuru papara, tutabaki kuzungumzia nje ya geti. Lakini kumbe mwenyewe anatusikiliza yuko ndani kule mbali, hata tusikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tuangalie maandiko. Waebrania 10:19. Waebrania 10:19.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Tuna ujasiri wa kupaingia wapi?
Patakatifu.
Patakatifu. Kwa nini?
Kwa damu.
Kwa damu ya Yesu. Na patakatifu panapozungumzwa sio mahali pengine isipokuwa ni mahali pa kufanyia ibada. Na baada ya ile namna ya ibada ya mwanzo kufutwa, ibada ilihamishiwa wapi?
Mbinguni.
Ilihamishiwa mbinguni. Kwa hiyo kama unaingia kufanya ibada, maana yake unaingia wapi?
Mbinguni.
Unaingia mbinguni. Na kama lango la kuingia mbinguni haujaifungua, utakomea getini. Na ndipo hapo damu ya Yesu inahusika katika namna ya kufungua ili kuingia huko patakatifu pa patakatifu palipo halisi, ambako ni wapi? Ni mbinguni. Sasa ukisoma ile Yohana 4:23. Yohana 4:23. Yohana 4:23 ni maelezo ya Yesu akimwambia yule mwanamke kwa habari ya ibada halisi inayotakiwa kuwa sasa, kutokana na ile swali la aliyomuuliza kwamba mahali sahihi pa kufanyia ibada ni wapi. Yohana 4:23 inasemaje?
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo kuabudu katika roho na kweli ni kule kuabudu kwa namna ya kuingia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa na kila mmoja anaweza kujifanyia tathmini, ni mara ngapi umefanya ibada, ni mara ngapi umeingia mbinguni, au bado uko kwenye ibada zile za Agano la Kale?
Hapana.
Ngosha. Kweli?
Hapana.
Hatuko kwenye Agano la Kale bado?
Toka huko.
Shatoka huko.
Kwa
Sasa unashangaa unamkuta kwa mfano Ngosha, labda tuko ibadani sasa, si ndio? Alafu jana Ngosha, si ndio umeona kuna ufunguo hapa kanisani, si ndio? Sasa anakuja anti, pengine ana dharura ya ufunguo, halafu anamkuta Ngosha yuko kwenye ibada. Anambia Ngosha, naomba ufunguo. Unasema ufunguo? Nenda nyumbani kamwambia Zulfa uko pale juu ya kabati ya vyombo. Ametoka saa ngapi mbinguni kuja kuzungumza na anti hapa? Wewe kweli ulikuwa mbinguni wewe? Ulikuwa mbinguni kweli? Au ulikuwa hapa hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, mara nyingi tunafanya ibada za kuigiza. Tunafanya ibada za kimwili kabisa. Mungu atusaidie. Wewe ambaye umetoka hapa huko mbinguni kwenye ibada kabisa, kwenye kiti kile chenyewe pale Bwana mkubwa amekaa, wale wazee 24 wanaangusha taji zao, wenye uhai wanne wako pale, maserafu, makerubi. La, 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 la. Yaani hata mwili unakufa ganzi ujue. Acha bana, ile ibada yenyewe. Tutasogea, tunazidi kusogea. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya ufunguo wa kuingia patakatifu patakatifu, ni ile mtu kweli unaingia unazama huko, unapotelea huko. Yaani mtu mwenye shida zake akija akusubirie kwanza. Uko na maongezi na mheshimiwa wa waheshimiwa. Unaelewa vizuri? Moja, mimi nilikuwa ninaomba, niko ndani chumbani, akaja mtu kunigongea, hata sikumsikia. Sasa akapata shida huyu mtu. Anasikia humo kama makelele kelele ambayo hayaelewi ni kitu gani kinaendelea kule. Huyu mtu ameugua, amefanya nini? Ikabidi aingie. Maana piga hodi, hafunguliwi wala haitikiwi. Ikabidi aingie kama kuna shida, atoe msaada. Alipoingia alichokikuta ilibidi akimbie kwanza yeye mwenyewe, akatafakari jinsi ya kurudi, akatafute msaada au iweje. Kwa sababu mtu hapo hayupo. Yuko mbinguni analala. Leo hii wewe uko hapa mkavu.
Sasa mchungaji, hiyo issue yako hata mimi mwenyewe unanikumbusha. Kwa sababu gani? Kuna siku moja tulikuwa kwenye ibada ya Jumapili.
Hapo tumeshaandika na kifuta.
Alikuwa amesimama mchungaji tu. Sasa tupo katika kuomba. Unaona? Mimi umeme ulikata. Ulikata umeme, vyombo vikazima. Mimi nipo kwenye maombi tu, naendelea kwenye maombi. Mchungaji Chuku kaja kunipiga bega. Ananiambia bwana, kwa kweli yani nilijisikia vibaya. Ananiambia tukasaidizane kuna nini waya huko. Yaani nilitoka, yaani nilikuwa mbali sana, yani alinishtua kama vile nimepigwa shoti fulani. Kweli kabisa.
Alikutoa mbinguni.
Kweli kabisa.
Tukifika huko kwenye habari za Roho Mtakatifu tutaingia ndani zaidi.
Ngosha.
Yeah.
Wewe unatengeneza mazingira mapema.
Hata umeme umekata ghafla.
Msitolee mbinguni.
Kama sijui unajua jana sijui kama umeshughulikiwa mpaka leo.
Sasa kama kwa mfano kwa issue ya kwenye kuomba, si ndio? Kwenye kuomba kuna ile kuomba kwa kutembea, si ndio? Kuna nafasi yake na kuna maana yake. Sawa kabisa. Na hata mimi mwenyewe naomba kwa kutembea sometime. Kwanza unafanya mwili kuwa active, lakini pia na aina ya maombi unaomba. Kama maombi ya vita uweze kuomba kinyonde nyonde, lazima ukaze. Sawa? Lakini sasa unakuta kuna mtu toka maombi yaanze mpaka maombi yameisha, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, yeye ni kupiga ruti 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 ruti. Tusidanganyane. Wakati unatembea lazima akili pia iwe active. Kuangalia usijigonge. Kuangalia mwenzako anayekuja umpisha kushoto au umpishe kulia. Hapo ninaenda hapo kuna ukuta, kwa hiyo nipigie kona hapo nirudi huku. Unanielewa vizuri? Sasa na ninaposema hivi naomba unielewe vizuri. Sijasema kuomba maombi ya kutembea ni vibaya. Hata mimi mwenyewe natembeaga. Tuko pamoja? Inawezekana leo tukimaliza hapo kwenda kuomba atatembea. Kwa hiyo sema aha, mbona umesema hapo wewe mwenyewe unafanya? Ah, nimesema kwamba haya na yenyewe na nafasi yake. Lakini kuna maombi yale ya kuhama kwenda huko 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 huko. Na kuna dimension zake huko. Kama ni mtu wa kuzama, mtakuwa unanielewa vizuri. Kuna hatua ya kuhama, frequency wake zinapotea. Unanielewa? Yaani kwa nusu upo, nusu haupo. Habari za ustaarabu unaweka pembeni. Sawa? Unaweza kushangaa Mike amekaa kule, Unamfuata Michael, unamkamata mkono, unamvuta kuja hapa. Umeelewa? Hapo sio wewe tena. Yaani hapo umeshahama. Uko kwingine. Sasa hapo kweli mtu kama huyo utakuja kumwomba funguo kuelekeza kwamba uko juu ya kabati kweli? Tutaelekezana vizuri tukifika huko. Na Bwana atusaidie. Sasa tuangalie kazi ya nne ambayo inatumika kuhusiana na damu ya Yesu. Kazi ya nne ni uponyaji. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, tunaona kwa habari ya uponyaji hapa. Mmoja tusomee.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa nini? Mliponywa. Kwa hiyo na kwa kupigwa kwake kilichofanyika kutoka itakutwa pale, na maana ya kufanyika kile ni ile damu yake, ule uhai wake. Na huo uhai wake ambao kwenye damu yake ndio uliofanya uponyaji kwetu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuichukua ule uponyaji ambao tayari umeshafanyika kwa damu ya Yesu, tunaweka katika matumizi. Kuna nini? Kwa sababu sio kwamba kwa kupigwa kwake mtaponywa, tayari mmeshaponywa. Isipokuwa ni kuchukua ule uponyaji na kuweka katika utendaji. Yes, unaelewa? Mfano. Unamkuta mgonjwa kitandani amelala, hajiwezi. Sawa? Hanyanyuki, hajigeuzi. Unaamuru tu au nifanye kama maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ulinipenda na umempenda ndugu huyu ambaye amelala hapa kitandani. Shida alionayo wewe mwenyewe unaijua vyema. Sababu ya kuugua kwake na kulala kwake wewe unaijua vizuri. Lakini Bwana, ninajua kabisa kwa hakika ya kwamba kwa kupigwa kwako huyu ndugu ameponywa. Huyu ndugu ameponywa. Nami ninaachilia damu ya Yesu itembee katika mwili wake sasa, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa mguu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu tembea, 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 damu ya Yesu tembea. Sasa hapo unafuata zile nilizokuelekeza mwanzo kule za kufanya kwa kumaanisha, sawa? Una concentrate, unamaanisha kweli pale, na ukishaona kabisa kuna namna, kuna kitu kinaweza kufanyika, na wewe ndio unakazia hapo sasa. Umeelewa? Umeelewa?
Mchungaji, na kuna hii kwa mfano niliwahi kusikia ushuhuda mmoja. Mama mtoto wake alipata ajali, akawa hasemi, hafanyi chochote, lakini hajaumia, ila amezimia na amekaa hospitali karibu mwezi. Kwa hiyo madaktari pia hawajui anaumwa nini, wakasema labda amevunjika, labda damu imevujia, hawana uhakika. Yeye akawa amenuiza kwamba atatumia damu ya Yesu mpaka mtoto wake. Kwa hiyo kila siku asubuhi alikuwa anaomba, anaingia ICU, alitumia ile ya kunyunyiza. Sasa sijui alikuwa na maji na juisi na nini aliombea sijui, lakini alikuwa ananywesha, anamaliza, anafanya naye maombi, anaondoka. Na hii imekaa.
Hiyo ni sawa. Hiyo ni kama tunapofanya ushirika wa meza ya Bwana. Sio tunatumia kinywaji na kimkate fulani. Lakini kile kinywaji kuna maneno tunayanenea. Sasa tutatumia juisi, tutatumia soda au chemikola au nini, lakini kuna maneno tunanuiza kwenye kile kinywaji na kuifanya kuwa damu ya Yesu. Kwa kiasi kwamba inapoingia ndani ya mtu inaingia kama damu ya Yesu. Kwa hiyo pia ni sawa. Lakini tu kwamba usifanye kuwa ndio formula.
Maana sometimes sasa unaweza ukaishika na kutembea nayo. Na muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza kuelekeza kutumia damu ya Yesu kwa namna fulani, aidha kwa kutumia kimiminika kama hivyo cha kumnyosha mtu. Ndio kama ile sometimes mtu unaweza ukachukua maji ya kunywa pengine ukayaombea na ukayanuiza, yanapoingia ndani yake, anapoyanywa yaingie kama damu ya Yesu, pia ni sawa. Lakini sasa usichukue kila mgonjwa unapokutana naye wewe ni maji, wewe ni wa maji. Sasa hapo ndio direction ya Roho Mtakatifu.
Lakini mchungaji, ngoja niulize, kwa sababu gani hiyo hiyo damu ya Yesu tunapotamka kwa imani, tuseme tunatamka kwa imani, unapotamka tu kwa imani, Roho Mtakatifu tayari anakuwa ameshafanya kazi yake bila hata kutumia viahirishi vyovyote vya kuashiria kwamba hiyo ni damu ya Yesu tunaitumia. Unaona? Roho Mtakatifu mwenyewe tu unapotamka tayari anakuwa ameshatenda kazi. Kwa hiyo vile vitu kama hivi hapo hauwezi ukavifanya kama kiashiria cha damu ya Yesu ukitamka maneno. Unaona? Labda Roho Mtakatifu tu mwenyewe akuelekeze, Bwana fanya hivi, lakini isiwe kama mazoea. Unaona? Kwetu sisi hiyo hatuna. Sisi tuna imani ya kwamba Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, na tukitumia kwa kutamka kwenye maandiko Yesu anatenda. Kwa sababu gani? Unaweza ukafanya hivyo, ukachukua maji ukaenda nao hospitalini, mgonjwa anaumwa, ukayanenea, unaona, yaani kwamba unabadilisha yale maji ikawa ni damu ya Yesu tayari. Tena pale inakuwa ni kitu ambacho yaani umeshaingia kwa manabii, unaona, ambao na manabii nao wanafanya vitu kama hivi hapa. Maji anayanenea kitu fulani kwa kuashiria ni damu ya Yesu. No. Sisi tunaenda kwa imani, hatuendi kwa njia ya kiairishi kwamba yani ukichukua kitu fulani hiki ukikitamkia basi inakuwa ni hivi. Hapana.
Sawa. Haya.
Lakini mchungaji, mimi turudi hapo kwenye swala la kuombea kwamba usitumie damu ya Yesu kama mazoea, si ndio? Lakini naona watu wengi wanatumia hiyo kama mazoea tu. Pale anapopata mtu tatizo kumwombea, damu ya Yesu ni damu ya Yesu. Kila analolifanya ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Muda wote, yani chochote kinachopita mbele yake ni damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa hiyo si ndio mazoea?
Hapo iko hivi. Kuna vile namna ambavyo mtu amezoea kufanya na matokeo yanapatikana. Kwa mfano, tuchukulie mfano, natafuta mfano wa kawaida ambao nitakupeleka huko pengine unielewe vizuri. Kwenye si nisemeje? Wakati kwa mdogo baba Diki, hizi vipi? Mbona zipiga piga hizi?
Sana.
Ehe. Sasa inawezekana kwenye masuala ya ngumi wote mnapigana ngumi, lakini kuna namna ya upiganaji ambao wewe unautumiaga katika kupigana kwako, ambao unajua kabisa hii nikitumia hii mtu lazima akae. Umeelewa? Inawezekana una mkono wako wa kushoto, japo katika matumizi unatumia mkono wa kulia, lakini una pigo lako fulani la mkono wa kushoto likitua hapa, huyo mtu lazima akadondoke. Kwa hiyo utapiga zako, utapiga zako, utapiga zako, lakini mwisho wa siku unaitafuta ile kwamba hii akiipatia chance tu ikitua hapa, mchezo umeisha. Umeelewa? Sasa na hata katika maombezi, kwa sababu katika maombezi vinatumika vile vitu nimekuambia, jina la Yesu, damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa Inawezekana wewe katika namna yako ya uombaji, sawa, huwa kuna namna ile damu ya Yesu huwa ukiitumia unaona impact. Unaona nini? Unaona impact, unaona matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo utapiga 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 utapiga, na kuna gia za kutembea nazo, na ukiona kwamba zote zimeshindikana, unajua una gia yako moja hivi, ukitumia damu ya Yesu, lazima mambo yawe. Kwa kama unaonaga inakupatiaga matokeo, kuna namna ya connection ambayo ipo kwenye hiyo. Unaelewa? Na hata namna ya uombeaji tunajifunza kwa watu ambao tunaona wanafanya, si ndio? Lakini pia katika kujifunza na wewe mwenyewe kujitafute. Sawa? Kwa mfano nakuja. Kwa mfano unamwonaga Kasere, sawa? Na Kasere huwa kwa namna fulani ya uombaji waga anaitumia na inaleta matokeo. Lakini mwingine anaweza kaitumia na isilete matokeo. Umeelewa? Au basi kwa namna fulani ya uombaji anatumiaga na inaweza matokeo. Lakini wewe ukiitumia haiwezi matokeo. Sasa na wewe itafute ya kwako. Kuna namna ya kuomba ambayo wote tunaomba, lakini kuna zile key zako. Unajua hapa mimi nikipiga hivi, nikipiga hivi, inaitika. Hata kama sio mara zote, lakini mara nyingi nikitumia hii.
Kwa mfano kuna ushuhuda mmoja ulitokea, mama mmoja anasema kuku zake zilikuwa zinaliwa sana bandani. Usiku akiingia kulala zinaliwa, na anaomba na anaitisha damu ya Yesu kama ulinzi, lakini kuku zinaliwa. Siku moja akachukua maji akayaombea, akayabadilisha kuwa damu ya Yesu, akaenda akanyunyiza kwa matamshi ya kwamba chochote kinachokula kuku zangu kitakapokutana na hii damu ya Yesu kikafe. Na kweli asubuhi alipoamka alikuta sijui ndio mbweha, sijui ndio nini, sijui amekufa mbele ya banda lake. Sasa swali langu mchungaji, ina maana alipokuwa anaomba akiitisha damu ya Yesu ilikuwa haina nguvu kama ile ya kunyunyiza?
Kuna connection zilikuwa zina misi katika matamshi yake, katika kuifanya hiyo anayoitamka iwe, lakini connection yake ilikuwa kwenye hiyo application ya kutumia kitu na ikafanyika hivyo. Na mimi nitajazia hapo hapo kwenye ushuhuda uliosema. Kuna mtu mmoja alinunua eneo fulani, maeneo ya pembezoni mwa mji, na akawa amepakana na mtu mmoja alikuwa mshirikina sana na alikuwa amesumbua sana hayo maeneo, na ikapelekea yeye akawa na mega maeneo ya wenzie, na kwa kweli ni mtata, na ukibishana naye tu alikwambia kesho hawaamki, na kweli hawaamki. Kwa hiyo wakawa na mnyari, nikisema kumnyari unanielewa? Wakawa wanamuogopa, wanamhofu kweli. Kwa hiyo terminology hizo unazijua tu leo. Sasa ikafika mahali wengine wakamua maeneo yao kuyauza, wanajua kwamba mimi nikipambana naye siwezi, nitakufa bure. Kwa nini ni sikumbuke. Kwa hiyo mtu mmoja aliyekuwa ameokoka akalinunua ile eneo, yeye bila kujua kuna shida gani. Sasa akamwachia mtu kumwangalizia. Baada ya muda akapewa taarifa, yule mtu bwana msumbufu huku ameingia kwako. Akasema ha, basi mimi nakuja huko. Na baada ya kwenda akaomba akutane naye. Na baada ya kutana kuelekezana tu ile kikawaida, mama mbona umeingia huku, hapa sio kwako. Yule mama mkali, mbabe, mtabe. Akamwambia sasa mama, tusibishane sana, haya yameisha. Na baada ya hapo akaenda kuzitafuta katika ulimwengu wa roho. Kilichofuatia, yule mama alikuja mwenyewe akahamisha mipaka alikuwa amezidi mwenyewe na akarudisha kulikokuwa anatakiwa. Na baada ya hapo majirani wakaanza kumtafuta awaonyeshe kwa mchawi gani ambaye ni konki wa kumzidi huyu mama mtata. Na akamwambia mchawi ni nani? Ni Yesu tu. Lakini mwingine, kuna mtu mwingine alikuwa msumbufu sana, kwa mfano kama hapa kanisani. Ngosha amenunua eneo mahali fulani. Alafu kukawa na mtu ambaye yani msumbufu kama hivyo. Alafu anatumia nguvu za giza sana. Sasa Ngosha anakuja kwa mchungaji Frank. Anambia bwana mchungaji, kuna mtu mmoja ananisumbua kwenye eneo langu. Lakini nimeshaongea naye hataki kuelewa shida yake, ni mshirikina sana. Alafu mchungaji mimi nikachukua maji, nikayaombea, Nikampatia Ngosha, nikamwambia Ngosha, kamimine kwenye eneo lako la shamba lote. Na haya maji nimeyatamkia kwamba yoyote atakayeingia kwenye ile eneo kishirikina, kimkuta cha kumkuta. Baada ya kama leo ameenda kumimina yale maji, baada ya kama siku mbili kwenda kule site kuangalia kama kuna mbweha au nani, ulikuwa unasema walikuta kwa yule mtu kuna turubai. Umeelewa? Kwa hiyo vitu ni halisi sana na vinafanya kazi. Lakini sasa sio kwamba kila kitu wewe bebe maji, kila kitu bebe maji. Sasa usichukue ukawa na wewe maji.
Mchungaji, na mimi naomba
Mimi kuna uhalisia ambao nilishawahi kufanya.
Kidogo na Mama Diki na aje ajazia, alafu tumalizie hapa. Tuingie kwenye maombi. Karibu ngoja. Au umemwacha Mama Diki?
Mimi kuna uhalisia ambao nilishawahi kufanya. Kipindi mimi sijaokoka, kuna kitu fulani ambacho mama watoto wangu alienda sehemu akakopa pesa shirika la elimu. Unaona? Mimi kama mdhamini, unaona? Baadaye akapata matatizo akaumwa mpaka nikamleta kwa mchungaji Chuku na tukaamua kuokoka wote. Sasa baada ya kuombewa akapona. Unaona? Wale mimi nilikuwa nimeshalipalipa madeni yote ya ule mkopo, ikabaki ile riba. Ile riba nao sasa ikawa inazaa. Unaona? Sasa nimelipa ikabaki kama 150,000 ambayo ya riba sasa nadaiwa. Sasa mimi mke wangu kashapona, sasa ninaanza tena kujipanga upya. Maana sasa nilikuwa yani pesa sina, kila kitu sina. Unaona, mpaka kuna vitu vingine nilihamisha nikaenda kuvificha kwa mama yeye ili kusudi visije vikachukuliwa. Maana muda wote walikuwa wameshanitumia message wakaniambia kwamba tunakuja tarehe fulani kuja kufata pesa yetu, kama hamna pesa tunachukua nini amana yako. Mimi nikaenda kwa mchungaji Chuku nikamwambia mchungaji Chuku, naomba unisaidie kwa sababu nina vita ambayo mbele yangu.
Hii tumeshaandika
Naona sijui nitaitatua vipi. Akaniambia una nini? Nikamwelezea. Akaniambia je, unaona unajua nimekufundisha jinsi ya kuomba na kufunga? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa nakuomba funga siku hizi 3. Alafu omba, hicho kitu hakitatokea. Na kweli mimi niliamua kuingia kwenye mfungo, nikafunga, nikaliombea hilo jambo. Naona nilipoliombea siku ambayo walikuwa wamesema kwamba watakuja, na kweli walikuja siku hiyo, walikuwa ni Wakorea. Wakaja wakapaki gari pale njiani pale, wakaja mpaka pale nyumbani. Walipokuja pale nyumbani wakaangalia, wakasema huyu bwana alishalipa lipa sana, unaona. Kwa hiyo bwana achaneni naye, unaona, twendeni kwa wenzie. Wakaenda kwa wenzie wenzangu kule, wakachukua ma TV, wakachukua viwanja, wakaamua kurudi. Yaani mpaka leo ninapoongea, mpaka leo hawajawahi tena kuja. Unaona?
Kamalizia deni la watu.
Sijaiba.
Kamalizia deni la watu.
Hiyo ni riba. Riba mimi mkopo ishalipa.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo yani kuna maombi mengine ambayo unaweza ukaomba bila kutumia kitu chochote, ila tu unatanguliza Mungu mbele kwamba katika shida yako Mungu afanye njia.
Kama
Unaona?
Sawa kabisa.
Mimi nina udhibitisho kama huu.
Asante sana Ngosha.
Unaona?
Mama Diki, unataka kusema au Ngosha ameshamaliza?
Mimi nitaka niongezee tu hapo mchungaji kwenye swala la kuomba au wakati unamwombea mtu, tunatakiwa tumuhusishe sana Roho Mtakatifu, na hasa swala la kutumia damu ya Yesu.
Sawa. Sawa.
Kuna mahali ambapo damu ya Yesu inatumika, kuna mahali ambapo jina la Yesu linatumika, na kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu anatumika. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja vitu vitatu vinafanya kazi, kwa sababu kuna siku moja tuliwahi kumwombea mtu pale nyumbani, amekuja, ukimwangalia ni mzima kabisa, lakini hayupo. Ukigusa hapa pamepoa kabisa, Ukimshika kwenye mikono yake ni wa baridi kabisa. Nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, sijawahi kukutana na hii, ninaanzia wapi? Nilisikia sauti ikiniambia komboa nafsi yake aliyoibiwa. Nilianzia hapo. Tulivyoanza kukomboa nafsi yake kwa damu ya Yesu, ndani ya nusu saa mtu ananyoosha mkono, nasikia viungo vinalia. Kwa hiyo nilivyomaliza kukomboa kwa damu ya Yesu, Mungu akarudisha uhai wake. Nikauliza ninafanya nini tena? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba anza kukemea kwa jina la Yesu. Tukakemea kwa jina la Yesu. Tulifanya yale maombi ndani ya masaa 2.5. Baadaye Roho Mtakatifu akanisaidia, maana baada ya kumwombea alianguka chini. Akaniambia katika ubavu wake msafishe kwa damu ya Yesu, maanake alikuwa anaelekea kupooza upande mmoja. Nilisafisha kwa damu ya Yesu ndani ya kwa mara 7. Nikasafisha kwa damu ya Yesu, akawa mzima pale pale na akainuka. Kwa hiyo tujifunze kama ulivyosema kwamba tujitafute na kuangalia wenzetu wanaombaje, lakini zaidi tumuhusishe sana Roho Mtakatifu, atatupa maelekezo namna ya kuomba. Kwa kutumia damu ya Yesu itatumika, jina la Yesu litatumika na Roho Mtakatifu. La kwangu ni hilo.
Amen.
Nyingine ya kumalizia mchungaji, hiyo ni kama mimi binafsi kama vile nataka nipatie majibu vizuri katika huo kiwango cha utumishi. Unaweza ukatumia zote, damu ya Yesu, jina la Yesu na kadhalika na kadhalika, alafu ukakuta kama vile vimestaki havijakuonyesha matokeo, alafu kukawa kuna kutaka wewe kutumia hekima katika kile kitu ambacho unakiombea pale. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anamwombea mtu sijui katika mazingira gani, ilibidi zile kutoesha lile pepo, ilibidi atoeshe kwa kucheza ngumi au na makofi. Sasa mshindi alipo nani alipocheza ngumi pale, nakuta na ile pepo ikaondoka. Sasa katika level hizo nataka nipate ufafanuzi kwamba inakuwaje mapepo mengine yanatoka kwa namna hiyo.
Sawa. Kwa ujumla anayetoa pepo ni Mungu mwenyewe, si ndio? Sasa kwa staili gani, kwa namna yake yeye mwenyewe anavyojua. Kwa huyu afanyeje, kwa huyu afanyeje, kwa wakati huu afanye vipi? Kama alivyosema Maandiki, ni kusikiliza zile direction ambazo unazopewa wakati huo, wakati ukimhudumia mtu. Umeelewa? Sasa na kuna vitu vingine ambavyo ni hekima ambayo inakuwa na utata ndani yake. Sawa? Ni hekima ambayo ina utata ndani yake. Sasa kwa mfano kama hiyo ya mtu kumtoa pepo kwa kumchezesha makonde. Sasa sijui, sina namna ya kuweza kumsema Roho Mtakatifu kwamba huyu hakuwa Roho Mtakatifu, lakini kidogo anakuwa na mashaka. Sasa kama Roho Mtakatifu sitaki kupinga sana, lakini kuna mazingira mengine. Kuna mtumishi mmoja ni mganga. I say anacheza zile kabisa za kina zile za mieleka zile. Yaani mtu anabebwa hapa, anamzungusha, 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 anamrushia kwenye biti. Umeelewa? Alafu na kanisa kabisa. Alafu naye anasema ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa Roho Mtakatifu sasa, lakini na hii tena kweli Roho Mtakatifu hii.